Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi na siku hii nzuri ya leo ambayo umetupa. Tuko mbele zako kukutukuza, e Mungu, na tuko mbele zako kukushukuru kwa mioyo yetu. Asante kwa sababu wewe umekuwa pamoja nasi, umetulinda miezi yote 9, umetulinda hata sasa ni mwezi wa 10. E Mungu Baba, katika jina la Yesu ukaendelee kuwa pamoja nasi, ukatulinde, linda maisha yetu, endelea kulinda afya zetu kwa nguvu zako. Hata muda huu tunapoenda kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu kaa ndani, ukae ndani yetu, ukatufundishe, ukatuwezeshe na ukatueleweshe na ukatupe moyo kujifunza kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Siku ya jana tulianza kujifunza kuhusu Mungu anautaka moyo wako. Mungu anautaka moyo wako, na tukajifunza Zaburi 119 mstari wa 10 hadi 11, za Mithali 4 mstari wa 23. Hiyo Zaburi inasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Na cha kuongezea kwenye mstari huu wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Maana yake neno la Mungu ambalo linaweza kukupa ushindi dhidi ya dhambi ni neno ambalo umeliweka kwenye moyo, sio neno ambalo umelikariri, sio neno ambalo unaliangaliaga tu, sio neno ambalo unasema mimi nalifahamu tu, lakini neno ambalo umeliweka moyoni. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Sasa leo tutaanzia hapa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na wa 10. Yeremia sura ya 17, 9 na wa 10 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mstari wa 10, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Maanake kwa lugha nyepesi, anayeujua moyo ni Mungu peke yake. Anayeujua. Ndio maana unaweza kukaa na mtu hapa anakuwazia wazo fulani, alafu wewe hujui. Hiyo ni siri ambayo Mungu peke yake ndo anaijua. Japokuwa njia nyingine pia ya kujua moyo ni matendo ambayo mtu anaweza kufanya au anakufanyia hata wewe. Kuna wakati mwingine kwa ni bahati mbaya, lakini unashangaa inajirudia tena mara ya pili, amekukosea. Nisamehe, ni bahati mbaya, ni bahati mbaya tena imejirudia. Lakini ukweli ni kwamba ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wa mtu. Kwa mtu hawezi kutenda kitu ambacho hakipo ndani ya moyo wake mara mbili mara tatu. Sasa jambo la muhimu ambalo unapaswa kujua ni kwamba Mungu na shetani wanaotaka moyo wa mtu. Mungu na shetani wanaugombania moyo wa mtu. Mungu anataka aujaze vitu vyake, tabia zake, lakini pia shetani vile vile anataka huo huo moyo aweke vitu vyake, aweke hazina zake ili kutenda kazi kwa urahisi. Kwa sababu hiyo, Mungu akishinda au akishinda kukamata moyo wako, basi umeshinda. Lakini shetani akishinda kukamata moyo wako, basi ujue kwamba maisha yanaanza kuwa magumu. Na moyo ndio uwanja wa vita. Shetani anataka kupandikiza mbegu zake ndani ya moyo wa mtu. Maana kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba moyo ni kama udongo. Kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19. Hizi ni baadhi ya mbegu ambazo shetani anaweza kupanda ndani ya moyo wa mtu. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Na husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika mambo haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Hizi ni mbegu ambazo shetani anapanda ndani ya moyo wa mtu. Hasira ni mbegu ya shetani, wivu ni mbegu ya shetani, uchafu ni mbegu ya shetani, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, uasherati na uchafu wa namna yoyote. Hizi ni mbegu ambazo adui anapandikiza ndani ya moyo wa mtu. That is why baadaye inaweza kuwa ni ngumu wewe kutoka. Ni rahisi kuingia kwenye mtego wa shetani kwa sababu shetani anaanzika tu kidogo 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 kidogo, lakini ni ngumu kutoka. Inahitaji tena nguvu ya Mungu. Lakini tabia za Mungu ambazo Mungu mwenyewe anataka kupanda ndani ya moyo wa mtu, ambao tumesema moyo wa mtu ni kama udongo. Ni udongo very neutral, ni neutral. Asa utareflect kile ambacho kimepandwa ndani. Anasema hivi, Wagalatia hiyo 5:22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo haya kama haya hakuna sheria, hakuna sheria au hakuna hukumu juu ya mambo ya namna hii. So moyo wako unapaswa kulinda. Ndio maana anasema kwamba linda sana moyo wako. Kwenye kitabu cha Mithali hiyo hiyo sura ya 4 anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na sheria zangu. Kwa nini? Mungu anajua kiushinda moyo wako, akuukamata moyo wako, mwili wako lazima aushinde, kwa sababu moyo ni engine ambayo inaendesha huu mwili. Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 34, anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Maana yake nini? Maana yake moyo ni store. Na vitu ambavyo mtu mara nyingi sana every moment anaviongea ndio vitu ambavyo mara nyingi pia vimejaza moyo wake, ndio vitu ambavyo mara nyingi vimejaza mawazo yake. So linda sana moyo wako, linda sana maisha yako kwa kupitia moyo wako, dhibiti moyo wako. Na jambo la muhimu kujua, moyo una madirisha mawili. Moyo una madirisha mawili. Dirisha la kwanza ni macho. Vitu ambavyo unavitazama vina contribute sana kwenye moyo wako. Vitu ambavyo unavisikiliza sana vina contribution kubwa sana kwenye kujaza moyo wako. Kwa hiyo inategemea unasikiliza nini. What you hear is what fills your heart. Kitu ambacho unakisikiliza, kitu ambacho unakiangalia mara kwa mara ni kitu ambacho unajaza ndani ya moyo, na ndio kitu ambacho kinaweza kika release out. That is why you can see man. Unaweza kumwona mtu unashangaa, ni mtu kama huyu wa namna hii anaweza kufanya kitu kama hichi, sikuamini kama anaweza kunifanyia hivi. Sio kuamini, ni moyo ndio umefanya hivyo, moyo wake ndio umejaa hivyo. Kwa vitu ambavyo unavijaza ndani ya moyo wako ni vitu ambavyo ni rahisi sana kutoka. Na maana mtu anaweza kusema, aisee, niligafilika tu, ni kitu kilitoka tu moyoni, ni bahati mbaya. Sio bahati mbaya, ni bahati mbaya tu kutoka nje. Sema ni kilichoko ndani, tayari kiko ndani ya moyo wako. Kwa linda sana moyo wako, jaza vitu vyema kwenye udongo ambao ni moyo wako, weka mbegu njema ili iweze kukua. Na mbegu yoyote inaonekanaga ni ndogo sana, lakini matunda yake ni makubwa sana, matunda yake ni mengi sana. That is why mbegu njema ambayo mtu anaweza kuweka mara kwa mara ndani ya moyo wake, unashangaa baada ya siku mtu anakuwa, sio yule mtu mzuri sana, yule mtu yuko hivi sana, yule mtu yuko hivi sana.
Kwa nini? Kwa sababu amewekeza. Lakini pia hata mbegu mbaya unaweza ukaficha sana mara miaka kadhaa ukaficha ndani ya moyo wako, lakini unashangaa ndani ya siku chache baadaye vitu vikianza kutoka nje, mnaanza kushangaa wote, hatukujua bwana, kumbe ndio iko hivi. Hiyo kitu haikuanziaga siku ya matokeo yake, kilianza zamani sana. Ndio maana nasema nani awezaye kujua moyo? Lakini Mungu peke yake ndiye anajua moyo. Kwa silaha peke yake au ushauri pekee ambao Mungu anatoa, anasema mwanangu, nipe moyo wako. Maanake moyo wako upendezwe na sheria zangu. Maanake moyo wako ujae na tabia zangu. Na hizi tabia zinaomba. Unapoenda mbele za Mungu, kuna vitu vya msingi sana vya kuomba. Jana nilisema kwamba kuna vitu unaweza ukawa unaviomba na Mungu anakuwa anakushangaa tu, kwa sababu unaweza kwamba Mungu nisaidie nipate fedha, Mungu nisaidie kwenye biashara yangu. That is very good. Hiyo ni nzuri sana. Lakini kuna mwingine unaweza kwamba Mungu nisaidie sana nilinde moyo wangu. Mungu nisaidie niwe na moyo mwema, moyo mzuri, moyo ambao unajaa vitu vyema. Kwa nini? Mungu anajua kwamba akikupa vitu baadaye hauwezi kuwa na tabia za uchoyo. Akikupa vitu, Mungu hana shida na vitu, kukupa vitu. Mungu hana shida navyo. Mungu ana shida na moyo wako. Kuna vitu Mungu hata ruhusu vije kwenye maisha yako. Kuna kiwango cha fedha Mungu hata ruhusu vije kwenye maisha yako. That is why unaweza kuwa na milioni 1 au milioni 10 au milioni 20 ukashika baada ya muda, baada ya muda inaisha bila kujua. Kwa nini? Mungu hawezi kuruhusu ukae navyo na vikaendelee kuongezeka. Why? Kwa sababu moyo wako bado hauwezi kustahimili, bado haujawa na una uwezo. Bwana asifiwe sana. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwenye Biblia zingine za Kiingereza hapo kwenye chemchemi za uzima anasema the matters of life, maanake vitu vya maisha. Maisha yako yako ndani ya moyo wako. Ukiuponya moyo wako kwa neno la Mungu,